Eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana. Kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi. Toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua.
Si mara ya kwanza kusikia kauli hizi zenye kutweza utu, kudhalilisha au kukebei wananchi hadharani. Tunakemea vikali kauli hii na kuwaasa viongozi wa umma kuwa na hadhari pindi wanapotoa matamshi yao kwa wananchi. Hivyo, baada ya kusema hayo, LHRC tunatoa wito ufuatao kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan achukue hatua za kinidhamu dhidi ya watu kama hawa wanaotoa, viongozi ambao wanatoa kauli za kudhalilisha ikiwemo ndugu Chalamila. Pili, viongozi wote wa umma kuzingatia utu na kutoa matamshi yenye staha na kuonyesha uwajibikaji wao kwa wananchi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, tatu, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma imuite ndugu Chalamila kama hatua za kinidhamu hazitachukuliwa dhidi yake, lakini pia aombe radhi kwa Watanzania hasa wanawake ambao wanaleta uhai katika taifa.